Ama kweli Zuchu ameamua kuwakomesha watu hapa mjini, na hakika tutaona mengi kwa sababu yuko tayari kwa lolote lile, kwa chochote kile kupambania penzi lake, haijalishi huko nje mnasema nini, na vile vyote ambavyo mnamuona kwamba hafai kwavyo, sasa hivi ameanza kujirekebisha Zuchu huyo jamani. Na najua haya yote anayafanya kutokana na maneno ya watu kuwa mengi, watu kuzungumza huku na huku, si kwamba anafanya kwa kuwafurahisha ninyi, bali bana kuwakomoa. Unajua siku zote mtu akizungumza wewe hata usijibu kwa maneno, jibu tu kwa matendo, ili waendelee kuzitafuta kasoro na wasizipate. Na huko nje maneno ni mengi sana, watu wanazungumza mengi, ikiwa ni katika hali tu ya kumgombanisha Zuchu ama kumwachanisha Zuchu, ama ionekane kwamba kama Zuchu hafai hivi kuwa na Diamond Platnumz kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo wabongo wanamdisi bana Zuchu kupitia hayo. Sasa kama Juma Lokole tu mwenyewe amesha salenda, sasa hivi ameanza kuikubali kapo ile ya Zari pamoja na boyfriend wake, si kwamba anampigania tena Zari arudi kwa Diamond, anaona kabisa hapana, hili jimbo hata iweje haliwezi kubaki wazi. Yani hata iweje mwenye jimbo kang'ang'ania, yani kashikilia kisawasawa, ambaye ni Zuchu. Kupitia peji yake ya Snapchat kuna mambo ambayo ameyafanya Zuchu, ila hapa town jamani, inabidi uishi vizuri kweli kweli. Unaweza ukasikiliza maneno ya watu yakakuachanisha kabisa na mtu wako mpendaye, na pengine ndo mtu sahihi kabisa. Na ndo maana hata kwenye issue ya Kajala na Harmonize kuna mmoja niliona amecomment kwa hekima kabisa. Yani nimeona amecomment comment ndefu kweli kweli, ameweka pale kwa Kajala, huku akimwambia Kajala ufate moyo wake. Ukweli anaujua yeye binafsi, kama ameondoka kwa pressure ya watu ama kama ameondoka ni kwamba yule mtu hakuwa sahihi, ama ni kweli kuna vitu ambavyo yeye alikuwa amevifuata pale, kwa mfano pesa na kadhalika. Kwa hiyo the day moyoni mwako ndio kutakapoamua, yani usiondoke kwa pressure ya watu huku nje kwamba wanazungumziaje kuhusiana na mahusiano yako. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Zuchu light kama angekuwa anasikiliza maneno ya watu, zani kama mpaka sasa hivi angeweza kuwa kwenye mahusiano ama angeweza kuendelea na Diamond Platnumz, kwa sababu unapozungumzia mahusiano ya Zuchu na Diamond, has been a year now. Yani mwaka jana miezi kama hii ya mwezi wa 12 ndo vitu vilianza kuhisiwa hisiwa nini, baadaye tukaona kwenye Christmas date ile ndo waliua kila kitu walivyotoka pamoja usiku ule, mapicha Diamond pale akaandika, yani akaposti ile picha akaweka na wimbo fulani vyombo ni dedication kwa Zuchu wenye mahaba, tukasema la, tumefikia huku mtu na bosi wake. Lakini ndani ya mwaka huu pia tumepata kuona mengi kati ya wawili hao, hivyo kama kuachana basi wangeachana kitambo sana, ila tuliona namna ambavyo Zuchu amelipigania penzi lake. Kwa habari ya Alia amekuwa mvumilivu mpaka Alia mwenyewe kaachia ngazi. Kwa habari ya mama yake mkwe Mama Dangote amekuwa mvumilivu mpaka Mama Dangote ameanza kumpenda mwenyewe. Kuna wengine wakiona tu chuki kwa wakwe zao wanabeba vilago wanaondoka. Vumilia, hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea bila uvumilivu. Ukiona hizo ndoa watu wamekaa miaka mingapi huko, mahusiano wameishi vipi, yani kuna neno uvumilivu, kwa sababu maneno ni mengi sana. Unaweza kukutana mambo mengi ndani ya mahusiano yako ama nje huko, yani mambo ni mengi sana. Lakini Zuchu kwa kweli hakika ni binti ambaye anapaswa ama anastahili kupewa tuzo. Okay, nataka kuzungumza kitu gani? Kupitia kwenye page yake ya Snapchat, Zuchu mrembo huyu jamani ameposti yaani ni kwamba amefungasha, ameoda, ameletewa viatu pea kama zote. Kwa wale ambao walikuwa wanasema Zuchu upendezi, hauvai vizuri, Zuchu ameagiza viatu. Jamani, hizi sijui ni pea zaidi ya 10 ama ni 20, I don't know. Lakini Zuchu anasema tutakoma hapa mjini. Yaani nakwambia Zuchu tutakoma hapa mjini, na ndio maana nikasema ama kweli Zuchu ameamua kukomesha watu kisawasawa this time. Anatuambia mtakoma hapa mjini, yani isitokee shughuli hivyo viatu hivyo isitokee shughuli, kwa sababu kila shughuli atakuwa anatinga na kiatu kipya. Najua mambo mengi sana ambayo Zuchu anayaonyesha, especially kwenye zawadi. Wengi sana wana semaga kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyefanya hiko kitu, yani kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye amemnunulia, lakini kupitia hizi clip ambazo ameonyesha viatu vikifunguliwa, akivitazama na viatu quality kweli kweli, Zuchu anakwambia hivi ni viatu ambavyo ni special kabisa, yani special edition. Hataki, kwa sababu hataki kuvaa kiatu afa anaenda sehemu anakuta mwingine amevaa kiatu kama hiko, yani unajua anakuwa sahani mbona kama ni nini yebo yebo, yani ni kitu ambacho kinavaliwa sana, kwa hiyo ni special kabisa. Na kama unavyojua Watu wa namna hii, Diamond Platnumz sijui nani, wanapenda kuvaa vitu ambavyo tayari yani ni wao, labda wao ndo wavianzisha afu wengine ndo wafuate, yani fashion wanataka kuianzisha wao, unaelewa. Kwa Zuchu amefanya hiki kitu na kuandika ama na kuzungumza hayo maneno ambayo mimi nimeyakota bana, nimeyatoa kule na kuambia kile ambacho Zuchu amesema kutokana na hizo zawadi. Anakuambia mtanikoma hapa mjini, isitokee shughuli, nimesema viatu tayari ninavyo, bado shughuli tu kualikwa. Nimeagiza hivi viatu special edition, sitaki kumuona mtu ana vivaa mwingine huko. Na akasema kwamba girls make your money, anakuambia wanawake tengenezeni pesa na uspoil yourself, yani ujispoil. Tengeneza pesa lakini uzitumie mwenyewe, usisubiri eti unatengeneza. Sasa unatengeneza pesa afu zinakaa za nini? Unafahamu kuna wengine wanakuambia pesa zangu ni zangu, ila mimi kugharamikiwa ni kazi ya mwanaume. Lakini Zuchu kuna siku pia aliweza kuposti meme fulani hivi, anakuambia kwamba yeye ni mtu ambaye anakuambia be independent but sometimes ask money from your nigga. Yani anakuambia usiache sawa kuwa yani usi kwamba usijitegemee, unafahamu, yani kwamba fanya kazi, yani ikitokea tu in case umeomba, si kwamba hauna ama nini ama kidogo tu umeishiwa ama ni vile tu unapenda pesa, hiki kitu bebe wangu afanye nini, anipatie, unaelewa. Kuna raha ya kuhudumiwa na bebe pia. Kwa Zuchu si kwamba hana uwezo wa kununua viatu, hana uwezo wa kutengeneza chain, hana uwezo wa nini, lakini kuna time bana unamuomba bebe naye ajisikie vizuri. Unajua kuna wengine bila kuomba hawatoi, ila kuna wengine jamani, jamani, yani yeye ni anatoa tu hata kama mwingine ni mpaka umuombe sana, of course. Sasa ndo Zuchu anakuambia, alisema kwamba yani sometimes umuombe boyfriend wako. Na hapa pia amezungumza iko kitu kwamba wanawake tengenezeni pesa alafu mjigharamie wenyewe, lakini it's okay to tell your nigga to spoil you too. Yani kwamba ni sawa hata ukimwambia nigga wako, boyfriend wako akuspoil, it's okay, kwa sababu ni miongoni mwa majukumu yake pia. Ina maana Zuchu anajaribu kutuambia kwamba huu mzigo, hilo shehena la viatu lililoingia hapo tunaloliona ni kutoka kwa boyfriend wake Diamond Platnumz, ama pengine ni yeye mwenyewe ndiye ambaye ameamua kujinunulia. Na ni kwa nini viatu? Wengi sana, yani Zuchu anaanza kubadilika taratibu. Kimavazi tayari ameshaanza kubadilika badilika. Kwenye event ya mwisho pale Mlimani City tumeona namna ambavyo alitokea, watu wengi wakasema Zuchu sasa huyu ndo wewe, umependeza. Kwa upande wa viatu sasa I say hizi pea za kwenda shule tutamkoma, nakwambia mtanikoma, isitokee tu shughuli. Kwa hiyo anajaribu kufanya kila kitu ili athibitishe kwamba ni yeye ni urembo anao, kuvaa anajua, kwa hiyo acheni mbambamba. Huyo ni Zuchu jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini ndo kitu ambacho amekifanya kupitia kwenye page yake ya Snapchat. Of course viatu ni vingi kweli kweli, mimi mwenyewe nimeshindwa kabisa kuvihesabu, na kila kiatu atakachokifungua yani kimeshiba, yani ukikiangalia yani ni kiatu kizuri, kiatu ambacho kinavutia, kiatu ambacho yani akipiga na nguo yake safi hapo asubutu. Nani ambaye atanyanyua mdomo na kusema kwamba Zuchu Zuchu bado kwenye kuvaa huna muonekano? Kwa Zuchu anafanya haya yote si kwa ajili ya kukuridhisha wewe, ila kwa ajili tu ya yeye mwenyewe kupendeza, ama vile vile kwa upande mwingine ionekane kwamba kuna namna fulani mmekuwa mkimsema kwamba hapendezi, kumbe alikuwa tu hajaamua kuvaa. Unajua kuna watu wengine washazoea kuvaa manguo fulani, tunapokuja kwenye mambo kama hayo ya event za serious ama nini kwenye kuvaa, yani na kwa da jamani, hivi kweli mimi ni pengine ile nzuri kabisa anaiona ni mbaya. Maana Zuchu swaga swaga hizi za ki yani swaga swaga tu za kawaida hivi, manguo makubwa nini ndo anakuwa anatupia anapendeza, unaelewa? Yes, kondo hivi jamani, Zuchu ameposti hiyo na kusema kwamba tutamkoma, yani tuombe isitokee shughuli, lakini viatu hivyo hapo kama vyote bado shughuli tu kualikwa, na ameagiza hivyo viatu kuhakikisha kwamba hatokuwa, yani hapata kuwa na mtu yoyote ambaye atavivaa, yani mwenye navyo, labda baada ya yeye kuvaa ndo wengine wakipenda waende wakitafute kwa hali na mali. Na anakuambia jamani, it's okay to tell your nigga to spoil you, lakini mwanamke tengeneza pesa. Kwa hapo kuna mawili, huenda ni yeye amevinunua mwenyewe ama ni niga wake Diamond Platnumz ndiye ambaye amemwagizia hivyo viatu hapo anavyovifungua. Achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.